Azam haiko tayari kulipa Yanga bilioni 1 kwa ajili ya Feisal, ambapo ishu ya Feisal iko hivi. Mkataba wa Yanga na Azam, wakati Yanga wanamuuza Feisal kwenda Azam, waliweka wazi kipengele maalum. Kipengele hicho kinasema wazi kwamba endapo Azam FC watataka kumuuza Feisal kwenda klabu ya Simba, imetajwa kabisa kwenye hicho kipengele, basi watalazimika kuilipa Yanga bilioni 1, yani B1, kitu ambacho kinaonekana ni kigumu. Azam pia kupitia msemaji wao ameweka wazi kuwa hawajapokea barua yoyote kutoka Simba ya kumtaka Feisal. Pia wamesema wako tayari kumwachia Feisal endapo kama Simba inamtaka Feisal atoe bilioni 2.5, yani wapate hela ya kuwalipa Yanga bilioni 1 na wao wabaki na bilioni 1.1. Kama watashindana hapo, basi Feisal atasalia Azam na mwisho wa mkataba wake atarejea Yanga. Hayo ni masharti ambayo yapo kunako klabu kwenye mkataba uliopo kati ya Feisal na klabu ya Azam, ambapo wakati tetesi zikidai kwamba Feisal anahitajika kwenda kunako klabu ya Simba Sport Club, lakini safari hii inaonyesha kipengele kigumu kilichopo kwenye mkataba ambao waliingia Azam pamoja na Yanga ni kipengele ambacho kinadai kwamba kama mchezaji huyu atatoka Azam kwenda Simba na sio timu nyingine, basi itatakiwa Azam alipe bilioni 1. Hivyo Azam nakudai kwamba hawapo tayari kulipa bilioni 1 kwa ajili ya Feisal, kitendo ambacho kinadai kwamba ili Feisal aweze kwenda na klabu ya Simba, basi Simba watumie mbinu moja, wamsajili mchezaji huyo atokee klabu nyingine tofauti na Azam, na ndipo hapo wataweza kuruka hicho kiunzi ambacho kinawakabili. Na pia msemaji wao Zaka Zakazi amesema kwamba Feisal kama anataka kuondoka basi anaweza kuondoka, lakini kama Simba watataka kumchukua Feisal basi wafanye kitu kimoja, walipo bilioni 2.5, huku bilioni 1.5 itakuwa ni kwa ajili ya Azam, lakini bilioni 1 itakuwa ni ile ya Yanga iliyopo kwenye kipengele kwenye mkataba.